Na taarifa zaidi ni kuwa kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo moja la burudani kijijini Kambi Mwanza, eneo bunge la Malava. Hii ni baada ya washukiwa wawili wa wizi kuweza kupagawa wakidaiwa kuweza kuadhibiwa na dawa za kienyeji. Alishuhudia Millicent Kubai na kutuandalia taarifa hii.
Ni umati uliojitokeza kujionea kwa macho tukio hili la washukiwa hawa wa wizi ambao ni waajiriwa katika kituo hiki cha burudani, 40 zao zikiwa zimewadia. Kulingana na Elizabeth Shikami, mmiliki wa kituo hiki cha burudani, amekuwa akipoteza mali yake mara kwa mara, na hii leo alipofungua duka lake alipata kaibiwa televisheni na pombe.
Imevunjwa na milango za mbele, wezi wameingia, wamebeba TV yangu kubwa 43 inch, TV ya uka, wamebeba pombe mizinga za bei kalikali zote, wamefakia baa imebaki bure. Nilipouliza mhusika kijana wangu wa kaunta ambaye ni mtoto wa shemeji yangu, nikamuuliza ulifunga milango? Akaniambia nimefunga milango. Aliponiambia amefunga milango, nikamuuliza na sasa watu walipitia wapi? Ama ulifungia mmoja wa wezi ndani? Akakataa, yeye akasema alifunga milango vizuri. Sasa mimi nikawaambia, nikaenda kwa station nikaripoti. Maaskari wakakuja wakaangalia, tukafanya damages zote, tukapata wamebeba pombe zaidi ya 100,100. Kuna simu ya kazi ya M-Pesa wakachukua, pesa yenye ilikuwa imeuzwa siku hiyo 13,000 wakachukua.
Anasema aliwauliza na hata kuwapa muda wa siku 2 wahudumu wake kusema ukweli, na walipoendelea kukataa
Hata mimi kwenda kutafuta daktari wa kienyeji ni kuchoka. Nafanya kazi na hustle. Mimi ni mama, sina bwana, na hiyo kazi ndio baba yangu, ndio bwana yangu. Wakati nafanya kazi watu wanakuja wananiibia, wanakuja wanaiba. Mimi kila nataka tu kushauri watu ni kwamba wafanye tu kazi zao. Maneno ya kuvunja milango na kuibia watu wawache. Na nafikiria watu wengi wamejionea kitu yenye imefanyika, wameona. Ingawa nimekaramika, watu wenye hawana pesa, watu wadogo wataibiwa sana.
Baada ya gangaganga za daktari huyu, wahudumu wake wawili, mwanamume mwenye umri wa miaka 36 na mwenzake wa kike wa miaka 27, walionekana kupagawa na kuchanganyikiwa, ikiwa ni ishara kwamba walihusika na wizi huu. Umma ulipongeza hatua hii ya kuadhibu walio na tabia ya kuhangaisha wananchi wenzao.
Nimefurahia sana sababu sisi vijana tumeshindwa kutafuta kwa jasho yetu, tumeanza kuingilia wamama kama Eliza tukiwaibia. Mimi napatia huyo mtu heko hata kwa area yangu ya Mkaba, huyo mtu akuje huko atufanyie kazi kama hii. Vijana wanasumbua huko, watu wataka kufanya kazi.
Raundi hii watu wakule nyazi juu wamezoea na kuiba, alafu wanakaa tu na wewe, wakikuibia wanakuja wanakaa nawe. Sasa mimi niliambia tu Eliza, Eliza, raundi hii tukukopeshe tukuchangie, hata kama ni shilingi 15, lakini ufikishe huyo mtu hapa raundi hii tujue nani anakuibianga.
Millicent Kubai, West TV, County.